Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Somalia inaendelea kuomboleza vifo vya watu takriban 90 kufuatia shambulizi la bomu lililotokea Jumapili. Mahakama moja ya Sudan imewahukumu maafisa wa usalama 27 kunyongwa leo kufuatia kifo cha mwalimu mmoja kwenye jela. Hujambo, karibu katika matangazo haya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 kupata habari moto moto kutoka pembe yote ulimwenguni. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo zikiletwa naye Idi Ligongo. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo shirika la kijasusi na usalama la Somalia NISA linashutumu nchi za kigeni kwa kupanga mashambulizi ya mabomu yaliyotokea Somalia mwishoni mwa wiki. NISA imetoa taarifa hiyo katika mtandao wake wa Twitter hivi leo ikisema kuwa mauaji hayo dhidi ya watu wa Somalia huko Mogadishu Desemba 28 mwaka 2019 yalipangwa na nchi za kigeni. Somalia inaendelea kuomboleza vifo vya watu takriban 90 kufuatia mashambulizi hayo. Gari kubwa lililokuwa limejaa milipuko lilipuka majira ya asubuhi na kuua takriban watu 90, wengi wakiwa wanafunzi, maafisa wa usalama wamesema. Hili lilikuwa shambulizi baya kuwahi kutokea tangu lile la mwaka 2017 lililoua mamia ya watu. Shambulizi hilo lilitokea majira ya harakati nyingi wakati watu wakitoka katika shughuli zao za kawaida. Shirika la habari la AP linaripoti karibu watu 125 wamejeruhiwa kufuatia shambulizi hilo, huku watu kadhaa wa Mogadishu wakitoa mchango wa damu kwa ajili ya kusaidia walioathiriwa. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed amelaani shambulizi hilo la kigaidi na kushutumu kundi la ndani la wanamgambo wa Al-Shabaab linalojihusisha na Al-Qaeda kufanya mashambulizi ya mauaji katika maduka makubwa ya kifahari na shule kwenye nchi jirani za Kenya. Jumapili, maafisa wa jeshi la Marekani walisema ndege tatu za kivita zinazofanya operesheni dhidi ya Al-Shabaab huko Somalia zimeua pia wanamgambo watatu. Na mahakama moja nchini Sudan imewahukumu maafisa usalama 27 kunyongwa leo kufuatia kifo cha mwalimu mmoja aliyekuwepo jela mapema mwezi Februari wakati wa maandamano yaliyokuwa na ghasia kupinga utawala wa rais wa zamani Omar al-Bashir. Hii ni mara ya kwanza mahakama kufanya maamuzi dhidi ya vitendo vya ukandamizaji. Vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti pia watu hao walihusika kufanya mateso na mauaji. Watetezi 13 walihukumiwa kifungo jela. Kifo cha mwalimu Ahmed Al-Khair katika mji wa mashariki wa Kashman Al-Kida ilikuwa ni sehemu ya maandamano ya wiki 16 kupinga utawala wa Bashir. Familia ya Khair hapo awali ilisema maafisa wa usalama walisema alikufa kwa kupewa sumu, ingawa siku chache baadaye uchunguzi ulionyesha kuwa alikufa kutokana na majeraha baada ya kupigwa vibaya. Hukumu ya leo imefanyika katika mahakama huko Omdurman ambako mamia ya waandamanaji wakiwemo wengi kutoka jimbo la mashariki la Kairi walikusanyika kudai haki itendeke. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Maafisa wa usalama wa Australia wametoa maonyo leo kuwatahadharisha watu kuhusu moto unaoendelea kuwaka huko ambako tayari umeua watu 10 na vilevile kuharibu nyumba takriban 1,000 kote nchini humo katika miezi michache iliyopita. Eneo linalohofiwa zaidi ni kusini mashariki mwa nchi ambako maafisa wanahofia hali ya joto na upepo mkali unaweza kusababisha moto zaidi na kuathiri mamia ya watu. Katika jimbo la New South Wales, kati ya mioto 97 iliyowaka, 43 bado haijadhibitiwa. Shirika la zimamoto limeripoti kuwa tukio la karibuni kabisa dhidi ya moto huo ni kifo cha mfanyakazi wake wa zimamoto wakati wa juhudi za kuzima moto, wakati wengine wawili wameungua vibaya. Hali ya joto kesho inatarajiwa kufikia digrii 33 huko Sydney, huku hali ya joto zaidi ikiripotiwa pia magharibi mwa maeneo ya mbali nchini humo. Na taarifa nyingine, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo kumbukumbu ya miaka 21 tangu mauaji ya raia zaidi ya 700 huko Makobola katika mkoa wa Kivu Kaskazini.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotangazwa mwaka 2010 inaeleza kuwa zaidi ya watu 800 waliuawa wakati huo na waasi katika jeshi la serikali ama jeshi ya Rwanda na Burundi. Shughuli za kumbukumbu hii zimeanza tangu jana Jumapili, na wakazi wa Makobola wanadai watendewe haki na serikali ya Felix Tshisekedi. Mwandishi wetu kutoka huko Mitima de la Chance anatuarifu zaidi.
Huu ni muda mgumu kwa baadhi ya wakazi wa Makobola wakati wa kumbukumbu ya mauaji hayo yaliyofanyika Disemba 30 mwaka 1998, muda mfupi baada ya kutangazwa uasi wa RCD mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kulikuja vita vikaua watu sana, watu kuunguzwa manyumba, watu kukimbia mpori. Tulihangaika sana, watoto kubeba mizigo, kupanda milima.
Shuhuda mbalimbali zaeleza kwamba yote hayo yameanza mnamo siku ya Krismas, yaani Disemba 25 mwaka huo, wakati waasi wa RCD walipata upinzani mkali kutoka kwa wapiganaji wa Maimai, waasi hao walipotaka kuhamisha ngome zao na kuelekea Makobola upande wa Fizi. Siku tano baadaye, waasi hao walilipiza kisasi kwa raia katika kijiji hicho cha Makobola, wengi kati ya waliouawa wakiwa wanawake na watoto, wamefungwa na kuchomwa wakiwa hai katika nyumba zao.
Kwenye walitokea ni kwa Kapita. Kapita akasema karibuni, kumbe anakaribisha wenye watamuua.
Jumapili na hii Jumatatu, jamii ya Babembe inayoitwa Emo ya Mbondo inakumbuka mauaji haya kwa mara ya kwanza tangu miaka 21.
Hakuwezi kuwa amani kama ukweli hauko. Ukweli hauko. Kama hakuna ukweli, yote tutafanya ni kujaribu kufunika funika, lakini haitasaidia.
Waziri wa mambo ya ndani na usalama hapa Kivu Kusini, Lwabanji Lwasi Ngabo, ameonya wakazi wa Makobola na wakazi wengine katika maeneo yote mlimofanyika mauaji na wanaosubiri hadi sasa kutendewa haki, kuitumainia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwa na subira.
Yote ni ya lazima kusudi vidonda tuone kama vitakauka. Siwezi kukwambia kama itakuwa siku fulani, juu haiko vitu ya kusema mtu aandike ukaratasi leo na ifanyike. Ni nguvu tunapashwa kutia pamoja kusudi tutumainie kama tutaendelea.
Mitima de la Chance, Sauti ya Amerika, Makobola.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametoa wito kwa maafisa wake wa usalama kuchukua hatua thabiti na zenye mafanikio kuhakikisha nchi hiyo ipo salama kabisa kuelekea muda wa mwisho wa mwaka aliyeweka kufanyika mazungumzo na Marekani kuhusu silaha za nyuklia. Kim alikuwa akihutubia wanachama wa chama tawala cha Workers Party katika kikao cha kujadili masuala ya sera, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kuongezeka kuhusu muda wa mwisho aliyotoa kwa Marekani kulegeza msimamo wake kuhusu mazungumzo yaliyokwama kuhusu uharibifu wa vinu vya nyuklia vya Pyongyang na kuachana na mipango yake ya kurusha makombora. Shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA, bila kutoa maelezo zaidi, limeripoti kwamba Kim anataka maafisa wake kuchukua hatua thabiti kuhusiana na ushirikiano na nchi za nje, utengenezaji wa silaha na ulinzi wa jeshi ili kuhakikisha usalama na uhuru wa nchi. Chama kikuu cha upinzani nchini Uturuki, Republican People's Party, kimesema kwamba kinapinga mswada unaotaka wanajeshi wa nchi hiyo waruhusiwe kwenda Libya kwa ajili ya kulinda amani, kikisema kwamba hatua hiyo itachochea vita zaidi na kufanya mgogoro wa Libya kusambaa kanda hiyo. Wiki iliyopita, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema serikali yake inapanga kutafuta idhini ya bunge kutuma wanajeshi wake nchini Libya baada ya serikali ya Umoja wa Kitaifa GNA inayoongozwa na Fayez al-Sarraj kuomba msaada wa kijeshi. Serikali yake Fayez al-Sarraj inakabiliwa na mashambulizi makali kutoka kwa wapiganaji wanaoongozwa na Khalifa Haftar mashariki mwa Libya. Watu wawili waliuawa na mwingine kujeruhiwa baada ya mtu aliyekuwa amejihami kwa bunduki kushambulia kwa risasi waumini waliokuwa wakisali kanisani mjini Fort Worth, Texas. Polisi wanasema waumini katika kanisa hilo la West Freeway walimpiga risasi na kuua mshambuliaji huyo kabla ya kuua waumini zaidi. Shambulizi hili lilionekana kwenye mtandao wa YouTube ambao kanisa hilo lilikuwa likionyesha ibada yao moja kwa moja. Na maafisa wa usalama wa New York wanamzuilia mshukiwa Grafton Thomas aliyowapiga kisu watu watano waliokuwa wakisherehekea siku ya 7 ya maadhimisho ya kila mwaka yanayofanywa na Wayahudi maarufu Hanukkah. Shambulizi hilo la Jumamosi usiku lilitokea wakati takriban watu 70 walikuwa wamekusanyika katika mtaa wa Munsi kaskazini mwa New York kuadhimisha sherehe za Hanukkah. Mshukiwa anakabiliwa na mashtaka matano ya kujaribu kuua na wizi wa kimabavu. Gavana wa New York Andrew Cuomo amesema tukio hilo ni la 13 lililowalenga Wayahudi mwaka huu, akilitaja kuwa tukio la kigaidi.
Na kwa miaka mingi raia wa Sudan Kusini wamekuwa na hamu ya kuona taifa lao changa sana duniani lina amani. Hata hivyo, juhudi za kuleta amani mara nyingi zimeonekana kuambulia patupo licha ya shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa. Kuchelewa kupatikana kwa amani Sudan Kusini kumewafanya vijana kuunda vuguvugu The Red Card kupaza sauti ya mabadiliko nchini Sudan Kusini. Uba Abdi alikutana na baadhi ya vijana na wa vuguvugu hilo ambalo sasa linataka viongozi Salva Kiir na Riek Machar kuondoka uongozini. Tutazame taarifa yake.
Raia wa Sudan Kusini wana matumaini makubwa kuhusu mchakato wa amani nchini humo. Rais Salva Kiir na kiongozi Riek Machar wakijaribu kuzika tofauti zao za kisiasa ili kuleta amani. Mwanafunzi wa sheria nchini Kenya, raia wa Sudan Kusini Majok Makoi, ambaye pia ni mwanachama wa vuguvugu la Red Card, anasema muda wa viongozi hao umekwisha.
Hapo wengine wachukua kwanza unapewa yellow card. Hiyo yellow card ni kama warning. Refa anaweza toa red card. Inamaanisha wewe itabidi ukae nje. Kaa hapo, wengine wachukua wacheze game iendelee. So tunamwambia serikali yetu, nyinyi hamjapeleka vizuri. Si nyinyi itabidi mkae nje, wengine wachukua wapeleke nchi yetu mbele.
Ukosefu wa amani na usalama nchini Sudan Kusini umewasukuma wengi kuwa wakimbizi katika mataifa jirani. Fidel Deng, mwanachama wa Red Card, anahoji kuwa kwa miaka 7 bado hakuna amani, ndiposa wameanza kama vijana kutoa sauti zao.
Tuona nchi inaharibika na tukaamua tuseme okay, hii ni mzuri tulete hii vita yenye inaendelea kwa nyumbani huko iishe kabisa, juu tumeona watu wamekufa wengi, hatuna biashara yenye inaendelea, uchumi imeharibika, so ndio tulikuja na RCM.
Salva Kiir na Riek Machar wamekubaliana kuunda serikali ya pamoja ifikapo mwakani, huku shinikizo la kimataifa dhidi yao likizidi juu ya utekelezaji wa makubaliano ya amani. Lakini kwa raia hawa wa Sudan Kusini huenda ikawa ni ahadi za kawaida.
Peace agreement wali signed in 2013, i work, ija work. 2016 umeona kuna shooting in the presidential palace. 2018 kwa Bashir huko agreement ilifail, waka extend 6 months. Hiyo 6 months ilifail, waka extend by 2-3 months. Hiyo 3 months ilifail, waka extend by 100 months, 100 days. So hiyo 100 days sisi my youth we don't believe, hatuwezi believe kama hiyo agreement ita materialize, kwa sababu hiyo chenye wanafanyanga ni wamezoea.
Unajua nchi ya Sudan Kusini ni kama nchi ya au mercenaries wanaenda kufanya biashara huko. So na ukiona hizo nchi yenye ziko na vita, unaona hao watu wanafanya biashara ndio wanapendanga sana, so ndio wanataka vita iendelee tu, lakini hatuamini kama wataleta serikali mwezi wa Februari.
Vijana hawa ambao wako Kenya kukidhi kiu ya elimu wanalenga kurejea nyumbani ili kuendeleza harakati za kupanua demokrasia Sudan Kusini, licha ya kuwa ni safari ndefu kwao ni hatua.
Pia yani ni pale wamekuja kuishi, wamenunua manyumba ama wame rent.
Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Yellow card.
Haya, kila laheri katika vuguvugu hilo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutarejea baada ya muda mfupi, lakini tutakuwa na taarifa inaeleza kuwa Guinea Bissau sasa imeanza kuhesabu kura za marudio ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwishoni mwa wiki. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea.
You just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Barabara kabisa. Matangazo ya Duniani Leo naendelea kuangalia kutoka moja kwa moja hapa Washington DC. Guinea Bissau imeanza kuhesabu kura baada ya uchaguzi tulivu Jumapili wa marudio uliopambanisha mawaziri wa zamani wakuu ambao wote wameahidi kurejesha uthabiti katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Wafuatiliaji wa Afrika wamesema zoezi la upigaji kura lilienda shwari kwa ajili ya kutafuta mrithi wa Rais Jose Mario Vaz, ingawa mmoja wa wagombea Umaro Sissoco Embalo amewashutumu maafisa wa usalama kwa kuingiza maboksi mengine ya kura bila kutoa ushahidi. Tume huru ya uchaguzi inatarajiwa kutangaza matokeo Jumatano, Januari mosi. Chama tawala cha PAIGC cha Domingos Simões Pereira mwenye umri wa miaka 57 anaonekana kuwa mgombea wa mstari wa mbele baada ya kushinda katika duru ya kwanza Novemba kwa asilimia 40 ya kura. Wagombea wote wamedai kuwa kama watachaguliwa watafanya kazi kupambana na mzozo wa kisiasa wa muda mrefu nchini humo na kubadilisha taifa hilo lenye watu takriban milioni 1.6 lililokumbwa na majaribio 9 tangu kupata uhuru kwa Mreno mwaka 1974. Vikosi vya Ukraine na waasi wanaoungwa mkono na Russia mashariki mwa Ukraine walianza kufanya mabadilishano ya wafungwa Jumapili katika juhudi zenye lengo la kumaliza vita vyao vilivyodumu kwa miaka 5. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, juhudi zao ni sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa mapema mwezi huu katika mkutano wa viongozi wa Ukraine, Ujerumani, Russia na Ufaransa. Afisa wa serikali ya waasi wa ofisi ya rais wa Ukraine amethibitisha makubaliano hayo katika kituo cha ukaguzi karibu na eneo linalomilikiwa na waasi kwenye mji wa Horlivka. Idadi ya watu waliotoroka haikutambulika haraka, ingawa maafisa wa usalama mapema walisema kwamba watu 142 wanatarajiwa kuwa walihusika katika mabadilishano hayo, ambapo 55 waliachiliwa na waasi na 87 na Ukraine. Maafisa wa ulinzi wa pwani ya Uhispania wameokoa wahamiaji 66 kutoka Afrika waliokuwa wanatumia boti katika bahari ya Atlantic na kuwapeleka katika bandari ya Arguineguin kwenye kisiwa cha Gran Canaria. Wahamiaji wote ni wanaume, japo kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu baadhi yao huenda ni vijana wenye umri mdogo. Maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika Mashariki ya Kati hutumia usafiri hatari wa baharini wakiwa na matumaini ya kuingia Ulaya wakitafuta maisha bora. Wizara ya mambo ya ndani ya Spain imeripoti kwamba kufikia Disemba 15, jumla ya wahamiaji wasiokuwa na vibali zaidi ya 20,000 wamewasili Spain wakitumia usafiri wa baharini. Ripoti hiyo inasema Spain imenakili pungufu ya asilimia 50 ya idadi ya wahamiaji wasiokuwa na vibali, lakini njia inayopitia visiwani Canary imenakili ongezeko la idadi ya safari za wahamiaji wa boti 115 wakiwasili kwenye visiwa hivyo katika wiki za hivi karibuni. Na katika makala zetu za mwisho wa mwaka leo tunaangazia siasa katika bunge la Marekani. Mwandishi wa VOA Caroline Presutti ametuarifu katika taarifa inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Hivi ndivyo mwaka 2019 ulivyoanza, au labda tuseme ulivyokuwa mgumu kwa bunge la Marekani. Serikali ilifungwa kwa muda wa siku 35 na kuwashitua wabunge wapya waliojipata bila pesa kutekeleza majukumu yao ya kisiasa.
Mdemokrati Kati Porter anasema hawakupata kipindi cha kujifunza kazi.
We arrived on January 3rd.
Tulifika hapa Januari 3, tukaapishwa na baada ya saa chache tulikuwa tunapiga kura kuhakikisha serikali inafunguliwa tena.
Lakini serikali iliendelea kufungwa hadi mwishoni mwa Januari na kuchelewesha hotuba ya rais kuhusu hali ya umoja wa taifa inayotolewa kila mwaka. Hotuba ilitolewa Februari.
We can bridge all divisions.
Tunaweza kusuluhisha tofauti zetu za awali, kutibu vidonda na kuanzisha uhusiano mpya.
Hisia hiyo iliyo nadra inathibitisha ukweli kwamba wakati chama kimoja kikiwa na udhibiti wa baraza la wawakilishi, na safari hii ni wa Democrats, huku chama cha Republican kinachodhibiti Senate, basi mambo yanakwama. Capri Cafaro alikuwa seneta wa Ohio.
Everybody's pointing the finger at the other person.
Kila mtu anamnyoshea mwenzake kidole, na tunachokiona hivi sasa ni hali ya kutoelewana.
Katika kipindi chote cha katikati ya Desemba, bunge lilipitisha miswada 90 iliyoidhinishwa na kuwa sheria na kuwa mojawapo ya miaka yenye ufanisi mkubwa katika historia ya sasa ya bunge hilo. Kati ya miswada hiyo 90, idadi kubwa ilihusu maswala yasiyo na umuhimu mkubwa kama jina jipya kwa shirika la posta la Marekani. Stephen Billet wa chuo kikuu cha George Washington anasema wabunge walianzisha miswada mingi, lakini
The fact that they're sitting there and not moving.
Ukweli ni kwamba wanakaa hapo bila kupiga hatua yoyote ni ishara ya kuwepo tofauti katika falsafa. Tofauti inaonekana katika baraza la wawakilishi na kila mtu anaangazia uchaguzi mkuu ujao.
Do you swear or affirm under penalty of perjury?
Swala kubwa lililoongeza mkwamo wa shughuli za bunge ni kufunguliwa mashtaka kwa Rais Donald Trump.
No president is supposed to be a dictator in the United States.
Bunge lilishirikiana na Rais Trump kupitisha mkataba mkubwa wa biashara wa Mexico na Canada, USMCA, hatua iliyowashangaza wachambuzi wengi.
He is still the president, and if you want to move policy, you have to work with the president.
Bado ni rais, na iwapo unataka kupitisha sera yoyote lazima ufanye kazi na rais.
So politicians are able to compartmentalize maybe easier than other people, and they know that they need to move this legislation forward.
Kwa hivyo wanasiasa wana uwezo wa kuelewa hilo zaidi ya watu wengine, na wanajua kwamba wanastahili kuendelea na shughuli za kutunga sheria.
Miswada iliyokosa kupitishwa mwaka huu ni kuhusu uhamiaji, afya na swala kuhusu umiliki wa bunduki. Huu ni mwaka uliopelekea kupatikana mkataba wa kufadhili utafiti kuhusu usalama wa bunduki, kufadhili ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico na kuongeza umri unaoruhusiwa mtu kununua tumbaku hadi miaka 21. Kwenye ngazi ya kimataifa, mwaka 2019 ulishuhudia kutungwa sheria mpya zinazotetea haki za kibinadamu na kupigania utawala wa ndani wa Hong Kong.
We're grateful that the president has signed that legislation.
Kwa kuongezea, sheria ya Uyghur kuhusu haki za kibinadamu ilipitishwa na mabunge yote mawili.
The cultural genocide.
Lazima tukatae kabisa mauaji ya kitamaduni na madhambi waliotendewa.
Juhudi za kudhibiti uuzaji wa silaha za kijeshi kwa Saudi Arabia, Uingereza, Ufaransa, Hispania na Italia zilikosa kufanikiwa kutokana na mamlaka ya kipekee ya rais katika juhudi za kuzuia Marekani kujiingiza katika kampeni ya kijeshi ya Saudi Arabia dhidi ya Yemen. Wataalamu wanasema utendakazi wa maana wa bunge unaweza kumalizika Januari, nchi ikiangazia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, na kukaribisha katika michezo leo Jumatatu. Bingwa mtetezi wa mashindano ya Australian Open Novak Djokovic amewasili mjini Brisbane leo hii akitarajiwa kuwa na mashindano mazuri kwake ya kombe la ATP. Djokovic anasema amekuwa na miaka 10 mizuri nchini Australia ambapo kombe lake kubwa alishinda mjini Melbourne mwaka 2008. Djokovic ambaye sasa ni nambari 2 katika orodha ya viwango vya mashindano ya ATP ataanza mashindano kwa kuiongoza timu yake ya Serbia itakayopambana na Ufaransa, Afrika Kusini na Chile katika kundi A la mashindano hayo. Djokovic pia alizungumzia video yake iliyovuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa na rafiki yake gwiji la soka Cristiano Ronaldo wakifundishana mbinu mbalimbali za kufanya mazoezi, lakini kubwa zaidi namna ya kufanikiwa kuruka juu kama vile unajiandaa kufunga goli kwa kichwa. Alisema kwamba ilikuwa ngumu na Ronaldo alikuwa akimfundisha namna ya kuruka. Mashindano ya ATP ya mwakani 2020 kwa upande wa wanaume yatafanyika katika maeneo matatu ya Brisbane, Perth na Sydney. Katika mchezo wa American Football, ligi ya NFL sasa inaingia rasmi katika hatua ya mtoano kuelekea fainali, yaani Super Bowl hapo mwakani, ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya misimu 10. Timu ya New England Patriots ambayo imetamba sana katika kipindi chote hicho itashiriki hatua za awali za mtoano baada ya kufungwa kwa kushangaza na timu ya Miami Dolphins. Ushindi katika mchezo wa Miami ungeihakikishia timu ya New England tiketi ya moja kwa moja kwenda raundi ya pili ya mtoano. Kutokana na hali hiyo, kwa sasa New England itaikaribisha timu ya Tennessee Titans hapo Januari 5 mwakani katika Jumapili muhimu kwa timu hizo. Nahodha wa Patriots Tom Brady alisema kwamba hawakucheza vizuri katika mchezo wao wa awali ambao umeifanya timu hiyo kuonja mchezo wa awali wa mtoano, hatua ambayo haijacheza kwa kipindi chote cha miaka 10. Baada ya kuambulia nafasi ya tatu katika tuzo za mchezaji bora wa mwaka wa shirikisho la soka duniani FIFA na tuzo ya Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo ametunukiwa tuzo ya mchezaji bora wa soka wa kiume kwa tuzo ya Dubai Globe Soccer. Ronaldo alishukuru jumuiya ya Kiarabu ambayo anasema siku zote imekuwa njema kwake, pamoja na mji wa Dubai ambao ndio mwenyeji wa tuzo hizo. Ronaldo amesema amewashukuru wote waliompigia kura na kuamini kuichukua tuzo hiyo hapo mwakani. Katika tuzo zote kubwa za soka za mwaka huu, Ronaldo amekuwa nyuma ya hasimu wake wa kipindi kirefu Lionel Messi na beki kisiki wa timu ya Liverpool Virgil van Dijk. Katika tuzo hiyo ya Dubai Global Soccer, tuzo ya mwanasoka bora wa kike imekwenda kwa Lucy Bronze, huku tuzo ya kocha bora ikienda kwa Jurgen Klopp, kocha wa mabingwa wa Ulaya timu ya Liverpool. Na tukikamilisha michezo ni kwamba hayo yakiendelea, mshambuliaji mkongwe wa timu ya taifa ya Uruguay Diego Forlan amestaafu rasmi soka baada ya kucheza kama mchezaji wa kulipwa katika kipindi cha miaka 21. Forlan alistaafu rasmi katika mchezo maalum uliofanyika mjini Montevideo uliowakutanisha wachezaji wenzake wa zamani na marafiki zake. Wachezaji waliojitokeza katika mchezo huo walikuwemo miongoni mwa magwiji kama vile Juan Sebastian Veron na mshambuliaji wa Uruguay na klabu ya Barcelona Luis Suarez. Mchezo huo ulimalizika kwa timu za Uruguay na Amigos de Forlan, yaani marafiki wa Forlan, kufungana goli 6-6. Tangazo la awali la Forlan la kustaafu soka lilitoa mwezi Agosti mwaka huu baada ya kucheza vilabu mbalimbali katika mabara matatu tofauti. Timu ambazo amechezea kwa mafanikio ni pamoja na Manchester United ya Uingereza, Villarreal ya Hispania na Atletico Madrid ya Hispania pamoja na Inter Milan ya Italia, na baadaye alikwenda barani Asia ambako ndiko alikocheza mpaka kukamilisha ulimwengu wake wa soka. Shukran sana Diego Forlan kwa kutupatia raha kwelikweli katika timu mbalimbali ambazo umecheza za soka hapa ulimwenguni, katika ulimwengu wa soka. Basi tunakamilisha Duniani Leo, turejee kwako Mary Mgawe kwa ajili ya kukamilisha Duniani Leo.
Sina mengi ya kusema, nikutakie tu kila la heri katika maandalizi ya kukamilisha mwaka huu wa 2019. Tuonane tena kesho.